Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, wale ambao bado hawaja subscribe, basi ni wakati wenu kusubscribe hapo katika chaneli hiyo kwa ajili ya kupata faida hizi za aina mbalimbali ambazo nazitoa katika chaneli hii. Niwatakie Ramadhani karimu. Lakini siku ya leo tunatoa faida kwa watu ambao wanasumbuliwa na ganzi mikononi, miguuni, lakini vile vile wanasumbuliwa na miguu kuuma, lakini vile vile kiuno kuuma, mgongo kuuma. Hawa nao leo nawapa faida kubwa kabisa ambayo itakuwa sababu ya hilo tatizo kuisha kabisa katika mwili wako. Hayo matatizo mara nyingi muda mwingine inakuwa ni masuala ya kisihiri, lakini vile vile nyingine inakuwa masuala mazima ya mzunguko wa damu, lakini vile vile sometime kwa kutokana na tatizo hilo inakuwa umri nao unakuwa unakwenda, lakini tiba ipo kwa idhini ya Allah ya kuondoa hilo tatizo, hata uwe ni umri ama ni tatizo la maradhi. Lakini vile vile mtu mwenye tatizo hili nini cha kufanya sasa? Atafanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kuondoa matatizo ya ganzi ama kuuma ama kuvimba ama kiuno ama mgongo kupasua ama wengine wakuja kuta vinawaka moto namna hii. Cha kufanya, tafuta mafuta ya mkaratusi, mafuta ya mkaratusi. Ukishapata mafuta ya mkaratusi, tafuta na mafuta ya kitunguu swaumu. Ukishapata mafuta ya kitunguu swaumu, tafuta na mafuta ya karafuu. Ukishapata tafuta arimiti. Arimiti. Ukishapata arimiti, alafu kisha baada ya hapo changanya na karafuu maiti kidogo. Kisha ukishachanganya na karafuu maiti kidogo, changanya na iliki zamda. Ukishachanganya hivi vyote tayari, kwa mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na ganzi katika mwili, ganzi inakusumbua, utachotakiwa kufanya sasa wewe ambao unasumbuliwa na hicho kitu, utavichukua hivi vyote utavichanganya kwenye chupa moja. Ukishachanganya katika chupa moja, alafu kisha baada ya hapo yule mtu ambaye anasumbuliwa atatumia kuchua katika viungo vinavyomuuma ama vinavyokufa ganzi ama vinavyowaka moto. Atatumia kuchua hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Atachua kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Hiyo hali itaondoka kabisa katika maisha yake, ama itaondoka katika mwili wake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitojirudia tena masuala ya ganzi, kwa sababu kuna watu wanatumia dawa, lakini baadaye ganzi ile inarudi tena. Kuna mtu mwingine anatumia dawa, baada ya hapo tena miguu inaendelea kuuma. Kuna mwingine anatumia dawa, baada ya hapo ganzi inaendelea. Sasa ukitumia hii kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, hilo tatizo halitojirudia kabisa kwa idhini ya la ilaha illallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.